Tukija swali la pili kwamba tuna nchi zaidi ya 52, kwa nini mkutano unakuja Tanzania? Kwanza, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa AICC, mwanadiplomasia namba moja, amefanya kazi kubwa kuitangaza nchi yetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuitangaza nchi yetu katika utalii. Moja, watu wanapenda kuja kutalii. Kama mnavyoona Arusha kulivyo, basi hata tunavyokutana katika shughuli mbalimbali, watu wengi wangependa kuja Tanzania. Lakini sio hivyo tu, kuna vitu vingi vya kuangalia. Mnakwenda kule, nchi hiyo ikoje? Kwa mafanikio tunayoyapata yanatangazwa. Sawa, ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei na mambo mengineyo mengi. Nadhani hii sio forum yake. Lakini ukiacha hiyo, usalama. Watu wanapenda sana kwenda sehemu yenye usalama. Amani na utulivu tulionayo, ukienda Sudan kule ni shida, ukienda kwingineko ni shida. Kwa hiyo Tanzania inaonekana ni nchi tulivu na salama, ina vivutio vingi, watu wake ni wakarimu. Kwa hiyo hata uchaguzi wake, ndio maana unaona hata katika mambo mengine jina la Tanzania likienda, uwezekano wa kupata nafasi unakuwa ni mkubwa. Na ushahidi hata mikutano mingine si ya wahasibu tu imekuwa inakuja Tanzania. Mkutano huu unafanyika kwa mara ya pili tangu kuanzishwa kwa taasisi hii ambayo ilianzishwa Julai 5 mwaka 2023, ambapo mkutano mkuu wa mara ya kwanza wa wahasibu wakuu Afrika ulifanyika nchini Lesotho mnamo mwezi Februari 2024. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema awali, umoja huu ulizinduliwa Mombasa nchini Kenya baada ya azimio la kufunga moja mbalimbali zilizokuwepo. Utakumbuka kulikuwa na moja za Waarabu, kulikuwa na kwa ajili ya Afrika ya Kati, kulikuwa na ajili ya wale wanaozungumza Kifaransa. Kwa hiyo azimio likaja tuwe na umoja mmoja, ndio uliozinduliwa, ambapo leo sasa ndio tunajiandaa kwa ajili ya kufanya mkutano mkuu wa pili. Mkutano huu utafanyika Tanzania kati ya tarehe 2 na tarehe 5 Disemba mwaka huu katika kituo hiki cha mikutano cha kimataifa cha AICC. Lengo la mkutano huu ni kujenga imani ya umma katika mifumo ya usimamizi wa fedha za umma kwa ukuaji endelevu, yaani building public trust in public financial management system for sustainable growth. Ndugu wanahabari, tunatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 2000 katika mkutano huu, na walengwa wakuu ni wahasibu, wakaguzi wa hesabu. Hata hivyo, kutakuwa na wataalamu wa masuala ya fedha, tehama, vihatarishi na kada mbalimbali, wakiwemo walioajiriwa serikalini, kampuni binafsi pamoja na wale walio katika ajira binafsi. Makundi yote haya niliyoyataja yatafaidika na mada mbalimbali zitakazowasilishwa katika kipindi cha siku tatu za mkutano, kwa kuamini kila mmoja atapata maarifa mapya. Ndugu wanahabari, mkutano huu utawaweka pamoja wahasibu wakuu wa serikali Afrika watakaoambatana na wahasibu wa idara na taasisi mbalimbali na wadau wengine kama nilivyoainisha hapo juu. Ndugu wanahabari, wageni kutoka nje watakuja na fedha za kigeni ambazo watazitumia hapa Tanzania katika kuunga mkono dhamira ya serikali ya kutangaza utalii wa Tanzania. Wageni hao watatembezwa kwenye mbuga za wanyama na vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo, na tutategemea watavitangaza vituo vyetu vya utalii katika nchi zao pindi watakaporejea.